Basi tukiendelea kufanya hivyo, tutaendelea kujuzana mawili watatu, wakati tutaendelea tu kujiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu. Tutafundishana, mshikeni mkono, shikeni mkono. Kwa ajili ya kuonyesha jenee ya shetani kwa mtu mwingine. Ni ufahamu wa hali ya juu, na ni vitu vingi tunafaa tuvijue katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko yanasema Amen. Biblia inasemaje kuanzia kitabu cha Ufunuo? Ufunuo 12. Yes, nipatie mkono tu. Yes. Bwana mfungue awe huru sasa, sio wa shetani, ni wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wewe shika. Yeah. Kuanzia 7, 12, kuanzia 7. Tukisoma hiyo Mwanzo inasema kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni ana spirit ya joka. Amen. Lakini tutaanzia hapo 7 kwa ajili ya wakati na yale mafundisho mengine ambayo yako mbele yetu. Yeah.
Amen.
Ehe. Baba, ulibariki neno pamoja na wale wanaosikiza neno na wote ambao tumekusanyika kwa ajili ya neno lako, kwa ajili tukua Baba tunakupenda sana, nawe ulitupenda zaidi, ndio maana ukatufanya leo tupatikane katika hekalu lako. Nasi kwa sababu tunakuabudu katika haki na roho na kweli, nena nasi nawe Bwana ukatubariki. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Yeah.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 12 kuanzia 7 inasema, Kulikuwa na vita mbinguni.
Inasemaje? Kulikuwa na vita mbinguni. Sema mbinguni.
Mbinguni.
Kulikuwa na vita kati ya nani na nani? Sijasema uniambie wewe, nimetaka Biblia iniambie.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ya? Hey, Mika wa El. Mikael. Hello?
Yes.
Mika ambaye ni na yeye pia naye alikuwa na malaika. Oh my Lord. Bwana Yesu asifiwe sana sana katika neno kwa makini. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
Wakapigana na yule joka. Sema joka. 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 Oh, Jesus. Maana ya joka, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema nyoka alikuwa mjanja kuliko wanyama wote. Shetani akatazama ni nani nitakayemtumia. Jesus. Kuna mtu namuelewesha? Nataka tuende vizuri uelewe. Tuko katika Amen. Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Ndio uelewe kuna vita vya anga aina mbili hapa. Kuna wanaopiga vita vizuri kwa kutetea utukufu wa Mungu, na kuna watu wanaopiga vita kwa kuharibu ufalme wa Mungu. Shetani alikitamani kiti cha enzi cha Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alikuwa na malaika wake aliyempatia nguvu, na yule malaika chai.
Malaika wa Mungu. Tuendelee.
Yule joka naye
Yule joka naye
akapigana nao pamoja
akapigana nao pamoja Kumbe joka naye alikuwa na malaika, kikosi kimejipanga.
na malaika zake.
Kwa hivyo hata wana wa Israeli kufuatwa na Wafilisti ilikuwa ilianza kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata wewe ukiona unapigwa vita, na kwa sababu uko katika ulimwengu wa kiroho, anayepiga vita huduma yako, elewa. Haleluya. Haleluya. Anayekutakia mabaya, elewa ni mtu wa aina gani, ako na spirit ya joka, na ikiwa ndani yake, kwani kinachomfanya nyoka atake vita mbinguni ni kwa sababu gani? Kuna mtu anaweza kuwa na ufunuo akasema ni kwa sababu gani shetani akataka vita na Mungu? Maana vita havikuwa hapa duniani peke yake. So ukisema napigwa vita sana, hata Mungu alitishwa, twende na watu waliowatengeneza, watu waliowaumba wenyewe. Maana shetani ni kiumbe pia. Maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa hakuna aina yoyote, akaumba viumbe. Before mwanadamu akuje, kulikuwa na kiumbe kingine, kulikuwa na viumbe vingine. Haleluya. Before mwanadamu akuje, kulikuwa na viumbe vingine. Ndio maana Mungu akaona kwamba hakuna aliyefanana naye, wacha atengeneze mwanadamu kwa mfano wake. Haleluya. Lakini kulikuwa kuna viumbe vingine alikuwa Mungu amevitengeneza. Kwani mwanadamu na bahari ni kitu gani cha kwanza kiliumbwa? Bahari. Na akaweka nini? Wanyama wa kabla wewe hujabu. Lakini sasa hivi wewe ndo unamkula huyo mnyama wa bahari. Bahari wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa kuna vita wapi? Mbinguni, kati ya joka na malaika Mikaeli. Joka ako na jeshi lake. Haleluya. Na malaika naye ako na jeshi lake. Kama kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakupenda.
Amen.
Kama kuna watu wakuungi mkono kwa kile unafanya, kuna mwingine anapendezwa na kile unachofanya. Haleluya. Kama kuna watu wanakusukia, unajua sometimes sisi wanaume unaweza muona mke wako hafai kwa kile anachokufanyia, lakini akipata mwanaume mwingine ambaye anajua kutunza, ataona yale unayofanya ni mazuri, maana hajawahi fanyiwa na yule aliyeondoka.
Amen.
Amen. Kukawa kuna vita, kuna vita hata kwako, kuna vita hata kwa huduma yako, kuna vita hata kwa anga yako. Kuna watu wana kikosi chao. Wewe usinumize hii mic tafadhali, hiyo TT sitaki kusikia. Amen. Kuna vita kwa anga yako, na wanaokupiga vita ni watu ambao wanakujua, lakini wana watu wana jeshi lao. Kuna watu wana. Amen. Haleluya. So hapa tunaongelea maana katika maisha ya mwanadamu huwa hayakosi vita, hayakosi mitihani. Angalia, nikuulize wewe, anayekupiga vita leo ni mtu uliyemsaidia na ni mtu uliyojuana naye. Unajua Mungu anapigwa vita na mtu aliyemuumba akampatia uweza. Unajua shetani before aitwe shetani alikuwa mtu mzuri. Hata wewe kitambo ukosane na mtu, mara ya kwanza ulikuwa mtu mzuri. Na ubaya ukija ukiambiwa ubaya, hautakubali ubaya, utaona wewe ni mzuri. Do you understand? Yeah. Mama, umefungua hapo Ufunuo, sio? Wow. 7.
Kulikuwa na vita mbinguni, wakapigana na yule joka. Amen. Kuna watu wanapigana na wewe bure. Mama, baba, vita viko vya aina nyingi. Unaweza pigwa vita kwa ajili ya watoto wako tu, ugonjwa, mafanikio. Najua vita huwa havichagui vinakuja kwa njia gani. Ukija ukiona mtu mahali amesimamisha biashara yake ama amesimamisha ndoa yake ama amekaa ametulia mpaka anasema mahali nimefika ni Bwana, ameng'ang'ana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kila mahali utakapokwenda hautakosa vita. Hata sasa hivi pengine unaona kuna vita Jerusalem, fungue biashara mahali pengine utakuta hapo pia umenukiwa. Ajenge kwenu, watu wanakuja kupiga mswaki hapo. Olewa utuliwe. Bwana ni yupi? Na hakutajii Bwana Yesu. Sijui ana Bwana yupi? Ukichukua bibi unaambiwa huyo sio bibi, hata hakufai. Yaani kuna watu wanaweza kukupangia yeye maisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tusipotee kwa kukosa maarifa. Maandiko yanatueleza kwamba mbinguni kulikuwa na vita. So unafaa uelewe, hakuna mahali popote utakapokaa ukose vita. Lakini anayekupiga vita, amen. Aliyekupiga vita ni mtu wa aina gani? Ni mpinzani kwako. Eh? Yaani Mungu amemwinua kama mpinzani kwako. Kwa sababu ukiangalia hivi vizuri sana, yule joka ambaye shetani ambaye alikuwa anamtumia alikuwa anapingana na Mungu. Akatamani. Kwa hivyo vita sana sana, wivu ndio unaofanya mtu akasirikie mwenzake. Wivu ndio unaofanya mpaka mtu ajikute yuko mbea.
Amen.
Hauwezi kuongea kama huwezi wivu. Ah, mama, kama hauna wivu, jitenge na walio na wivu.
Amen.
Wacha Mungu akuonee wivu wewe, akupiganie wewe. Kila akupigaye vita ana wivu na wewe, kwa sababu ameona umemzidi. Alafu cha kushangaza, wewe umemuona umemzidi, yeye anajua kabisa kwamba umemzidi, alafu akikaa na watu anasema mimi ni mkubwa kumuliko. Ushawahi kusikia mwanamke anasema mimi ni mrembo kumuliko yeye? Yeye hajaoa. Yeye hajaoa mwanamke mrembo. Sasa jiulize, mbona wewe? Oh my Lord. Unajua kitu kilicho kizuri hakisemi kwamba mimi ni mzuri. Kinaonekana na hakijitangazi. Mungu ndo anakitangaza. Haleluya. Jamani. Shetani ndo kazi yake ya kujitangaza. Amen. Shetani kazi yake ni nini?
Tangaza.
Akitafuta nini? Wafuasi. Lakini Yesu hakuja kujitangaza kama shetani.
Amen.
Shetani anakudanganya na vitu vingi, lakini Yesu hakuja kukudanganya danganya, alikuja kukuambia wacha dhambi, nifuate mimi, urithi uzima wa.
Amen.
Amekuja kukubembeleza. Lakini shetani akija, utaona. Hata mapasta ambao wana mashetani utawaona. Hamutawapata kwa sababu wanahubiri ukweli, mtawapata kwa sababu kuna miujiza. Najua huwezi nipigia makofi, kile kilichokuleta ni muujiza. Amen. Tunatafuta nini? Miracle. Misukuli ya makanisani, watu walio na panganga nyingi na miracle yao walioifanya wanaungana na wao. Wanakwambia mimi nilikuwa nimefuata miracle, lakini kwa sababu ni hiyo, hata si kubwa kubwa, Hivyo ni halo, tunafaa tukomae. Usifanywe kama kichungi cha chai. Mara unachungia kichungi cha maziwa, mara chai ya maziwa, mara ya rangi, mara juice, hata mikojo, mara mafuta ya taa. Yaani mtu akitaka akija akisikia na maovu yake anapitia tu kwako. Niliwaambia chai iliyo moto inzi hachezi karibu, lakini wacha ipoe. Anakuja kucheza cheza mdindiko hapo, naingia. Ukicheza unaimwaga yote. Nasema imeingia inzi, ukawa na vita. Juzi Jerusalem tulishangaa muujiza ule uliotokea, ile zawadi iliyokuja. Amen.
Amen.
Na mwenyewe akasema usinitaje. Na simtaji. Wewe ukufa na umbea wako. Kufa kama inzi linavyokufa kwa kidonda. Kufia hapo. Unajua inzi linakufia kwa sababu amekula anaona kidonda hakiishi. Saa zingine unaweza ongea kitu unaona mtu haishi, mpaka unabidi unakufa, unashikwa na magonjwa.
Amina.
Unashangaa unalipuka akili na huko umepanga kulipuka. Ametenda maajabu. Wewe usibaka, wacha nibaki hawa. Huwezi kuelewa. Unibaka hapo vizuri mwanangu. Amen. Hatutaki backup nyingine, tunataka backup ya mdomo. Amen. Ametenda maajabu. Haya, siwezi. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda. Niko na raha kubwa nikiona tukipiganiwa vita, tukishindaniwa. Asifiwe Yesu. We kama hujatendewa tendewa, uje uniimbie hii nyimbo hapa. Before utoe ushuhuda, imba hiyo nyimbo kwanza. Ati shetani akapigana. Kwa nini shetani anakuwa na roho ya wivu? Nani aliyemfunza? Oh my Lord. Sitakusomea hicho kitabu lakini ni Mwanzo. Kaini na Habel tushawahi kuzungumza sana. Kwanza, mara ya kwanza before aingilie Kaini, sema Kaini, sema nakataa roho ya Kaini. Before aingie kwa Kaini, alianza kumdanganya Eva. Sasa walidanganya mpaka akamtoa katika bustani ya Mungu. Angalia, na katika bustani ya Mungu kulikuwa kuna ulinzi, wanakula, wanaishi, hawana shida, yeye na mume wake. Wakati unakaa maisha mazuri, kuna mwingine anawatazama. Halo, na hasikii raha. Wewe cheka na mume wako tu, kushughulikia. Kuna roho itakuja kukuinukia uanze kuchukia huyo mzee. Watoto nao wabadilike ghafla. Kwani kumeendaje? Mwenyewe umepata kazi, umepata mchumba, unashangaa mchumba anabadilika tu from nowhere. Haujakosana na yeye, lakini kwa sababu kadogo kanakuwa kakubwa, unamulikwa.
Mnapanga mipango mizuri, alafu inakuja kuharibika na roho shetani. Umekaa katika huduma mpaka unajua wazi hapa ndo mahali itainuka, unakubali roho ya Kaini inakuingia. Kitu kingine zaidi, alivyomdanganya Eva akahakikisha mpaka amekula lile tunda, na akajua hiyo ndio chanzo kikubwa cha kumfanya akosane na Mungu. Umbea unaweza kukufanya ukakosana na Mungu. Dhambi inaweza kukufanya ukakosana na Mungu. Na kwa sababu kuna watu waliwashirikisha, Mungu akakasirika, akawaita, akamuita nyoka. Sema nyoka. Akamuita nyoka. Alipoenda kwa Mungu akatamkiwa laana na Mungu, akalaaniwa nyoka. Sasa kila mmoja pale walioshirikiana na ule nyoka wakatamkiwa maneno na Mungu. Mwanamke akaambiwa atazaa na uchungu. Adamu, kwa sababu umekosa kunisikia wewe, utakula kwa jasho yako. Angalia. Kwa hivyo inamaanisha Adamu mara ya kwanza alikuwa hali kwa jasho. Kwa hivyo mwanamke mara ya kwanza alikuwa hatazaa kwa uchungu. Haleluya. Kwa hivyo ile biashara mara ya kwanza ilikuwa haitakufa. Haleluya. Kwa hivyo watoto wako walikuwa mara ya kwanza kama utawazalia katika bustani ya Bwana, walikuwa hawatavamiwa na mapepo.
Amina.
Hello. Nataka uweke masikio zaidi. Hii safari ni nzuri. Tena imejaa baraka. Kingine, shetani akajua nikitaka kumkosanisha huyu na Mungu, lazima pale mahali atatolewa na Mungu, kule kwingine itakuwa rahisi ya kumvamia. Walipotolewa bustani, walipogundua kwamba wamekosea, wakajigundua kwamba wako uchi. Unaona, wakati umefunikwa na utukufu wa Mungu, mama, hata usipoomba neema ya Bwana. Unajua kuna watu hata hawafungi, lakini wakiomba wanajibiwa.
Amen.
Maana uwepo wa Bwana umewafunika hivi, wanatembea katika neema, hawafanyi dhambi, wanafuata maagizo ya Mungu. Unaweza kufunga ukakosa kufuata maagizo ya Mungu ukawa mfungo wako ni wa njaa. Haleluya.
Amen.
Lakini hao walikuwa wanatembea na maagizo ya Mungu. Adam anaitwa, niko hapa. Jamani. Anamwaga mke wake, naenda kukuletea chakula. Mke kumbe anatemiwa na maparare. Halo? Sasa shetani, unaona kukosanishwa sasa. Sasa ile uko karibu na Mungu, shetani afurahi. Anatafuta mbinu ya kukutoa karibu na Mungu ili akaweze kukuvamia vizuri. So alipotolewa Adam na Hawa katika bustani ya Bwana, shetani akajua huko kwingine nitamaliza haraka, nitamfanya huyu aniweze kutumikia. Sasa akafikiria nitafanyaje? Kwa sababu nilianza na huyu mwanamke, kizazi chake cha kwanza nitadili nacho.
Amen.
Shetani akaanza kuweka DNA yake akiwa na mimba Hawa. Sasa unaona kule hakuna ulinzi tena, wako nje wakitaka ulinzi sasa mpaka wang'ang'ane na maombi, na pale ndani alikuwa hawang'ang'ani, walikuwa wamefunikwa na Yesu Kristo, walikuwa wamefunikwa na neema ya Bwana ikufikie mpaka ung'ang'ane sana.
Amina.
Unaona, ukitoka katika uwepo, maombi mengi ni ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukitaka sasa kurejesha watoto wako mpaka ung'ang'ane sana. Adamu akawa mbio chakula, sababu ameambiwa atakula kwa jasho. So alipomzaa mtoto wa pili, amen, akawa sasa ni Abel.
Amen.
Mama yule aliomba sana kwa ajili ya Abel. Abel akapokea roho ya unyenyekevu.
Amen.
Tayari shetani alikuwa ameweka DNA yake kwa Kaini. Kaini akawa anatembea lakini hali ya kishetani, hali ya kiwivuwivu. Hamuoni Mungu kama ni wa maana. Unajua kuna watu wanatembea lakini hawamuoni kama Mungu ni wa maana. Halo? Ya, hawamuoni Mungu kama wa maana. Kwanza akaanza kumwangalia katika kutoa kwake. Na katika kutoa kwake alipoona sasa Habel amekubalika sana na Mungu, akaanza kuwa na wivu. Kaini, kifo cha kwanza. Sema kifo cha kwanza. Ni nani aliyekisababisha? Ni Kaini. Kaini kwa sababu gani? Ya shetani. Ni nani alimfunza Kaini kuua? Mtajie. Ha? Nani anayekufunza kuongea umbea? Nani anayekufunza uwe na wivu? Kaini mamake hakuwahi kumfunza halo kwamba kuwa na wivu, chukia wengine. Karoho ka shetani kakamwingia. Alipomuona sasa ndugu yake ametolea Mungu dhabihu iliyo sawa, na Mungu amesema hati nimemtakabali Kaini, kaenda kamuua. Wakati mwenzako anafanya mazuri, kama unasikia vibaya, uko na roho ya Ibilisi, na ndio maana unakuwa mtu wa vita pake na watumishi wa Mungu. Unakuwa na roho ya vita paka wapakwa mafuta na Mungu, alafu unajifanya special kuliko wengine.
Amen.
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 Unajifanya special kuliko wengine. Ndivyo Kaini alivyofanya special, lakini Bwana hakumwangalia Kaini, akamwangalia Habel kwa sababu ya roho ya kunyenyekea.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Unaona ukitolewa katika bustani vile vile. Shetani. Unaona ukitolewa katika kanisa. Hauna. Unajua kuna watu wakitoka katika kanisa magonjwa yanarudi kuliko vile alivyokuwa kanisani.
Ndiyo.
Hello? Yeah. Ushawahi kusikia mtu anasema mara ya kwanza nilikuwa na amani sana, lakini saa hii kila kitu kimeanza kufanya nini? Kuharibika. Maana kule ulikokwenda hakuna utetezi. Pale ule uwepo wa ile kanisa ni bustani ya Mungu. Mradi tu ufuate maagizo yake. Ukikosa kufuata maagizo yake, hata Mungu utaongeleshwa na Mungu pasipo John, utatoroka. Utatoroshwa. Amen.
Amen.
So, karoho ka shetani, kwa sababu shetani ndio alikuwa muuaji. Biblia inasemaje katika kitabu cha Yohana? Yohana 8 kuanzia 44. I think Yohana 8 kuanzia 44. Inasema nini? Ati nani wa kwanza kuua? Alikuwa ni nani wa kwanza kuua?
Mtakatifu 8:49 inasema, Yesu akajibu, mimi sina pepo.
Hebu anzia 44.
Amen. Yohana Mtakatifu 8:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Oh my Lord. Unaona? Watu wa hebu maliza hapo mbele. Wa baba yetu Ibilisi kwa sababu gani?
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu Alafu
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
yeye alikuwa muuaji tangu before.
Mwanzo.
So unaona watu ambao wanapenda kuua, tunakujua babako.
Yes.
Unajua maana ya baba ni nini? Ni chanzo. Father ni chanzo. Baba, kwa mfano unamuita babako John wa kiroho, ni chanzo cha Jerusalem. So kuna vitu unafaa uige. Sasa kama babako ni mbaya, utaiga ubaya wa babako.
Amen. Yes.
Kama babako ni mzuri, utaiga ubaya wa babako.
Amen.
Sasa ukiwa babako alikuwa muuaji na haujaachana na yeye, Utatenda hivyo, maana hiyo ni roho inakuandama. Sasa Yesu akawajua watu waliokuwa wanapenda kuwaua watu, akasema ninawajua nyinyi, maana ni wa baba yenu Ibilisi. So kuna watu ambao baba yao ni Ibilisi, na wewe usijiunge na wao, maana watakuua wewe, watakuua. Yeah, nakwambia kweli, nakwambia. Aya, ukishikana na watu hata wangapi hapa washai kuuliwa imani mpaka wakatamani JERUSALEM watoroke? Yeah. Yeah. Asante. Afadhali wewe unaongea. Lakini ukatoroka mtu ambaye baba yake ni Ibilisi. Na kuna wengine hamuja watoroka. Yesu akawaambia, nyinyi nimewajua. Naona mtu ambaye anapiga vita ni muuaji. Baba yake ni nani? Sio Mungu anayemtaja. Hata Kaini alikuwa anamtolea Mungu sadaka. Ona alikuwa anampenda. Ah? Ah? Ai, wewe unakuuliza wewe. Mungu alikuwa anamtolea. Kaini alikuwa anamtolea Mungu sadaka. Alikuwa anampenda. Alikuwa mpendi, alikuwa anamuenjoy. Sasa kuna watu unaweza waona hapa kumbe wanakuenjoy. Na ukiwaona unasema uko pamoja na wao lakini ni maenjoy. Wanakuenjoy. Hebu mtazame kama anakaa mtu wa kuenjoy huyu. Sikuelewi wewe. Mwambie wewe sikuelewi, mwambie Bwana. Hebu muulize kilichokuleta hapa ni nini? Wewe ni muuaji ama wewe ni mtu wa kutia wengine moyo? Hajasikia. Muulize wewe ni muuaji. Mbona unakaa kama muuaji? Amen. Nyinyi mnatia watu moyo ama mnawaua? Maana Yesu anasema heri mwenye kupatanisha na wewe unagonganisha. Muuaji. So, kwa nini nahubiri hivi? Sasa utoe sadaka ambayo ni ya Kaini.
Amen.
Ukitoa hiyo sadaka wewe utakufa. Kaini alilaniwa tena akawekwa alama. Unaambiwa akaambiwa utalaniwa mpaka na uzao wako. Wewe unajua unapomdharau Mungu unalaani watoto, unalaani wewe mwenyewe, unajilani na wewe. Na hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Ujue hiyo. Lakini unapompenda Mungu unaweka covered kati ya watoto wako, maisha yako.
Amen.
Usitake kusifiwa na watu. Mwangalia aliyekusifu. Wewe uko sawa, wewe uko sawa. Kesho atakuwaje? Wewe ni mbaya sana. Tena chungana na mtu anakuambia mimi niko sawa sana kuliko fulani. Aiya, huyo ni muuaji. Hawa ni wale waliopewa moja wakaizika. Wanasema wako sawa. Lakini aliyepewa mbili alitafuta zingine mbili. So ushawahi kuona mtu anapitia vita namwambia, lakini mimi hata vita vyangu visikusumbue. Wewe mradi ushikilie Mungu, Mungu atakuokoa. Unaweza kuokolewa wewe mpaka wewe ukaja ukanisaidia. Lakini wengi sana hawapendi kuja kusaidiwa, wanapenda kuja kusaidia ili hali hawana hiyo roho ya kusaidia. Unajua kuna watu hapa hawana roho ya kusaidia. Hata akiona mwenzake hata anafanyika kitu fulani, anapenda kusifia mwenzake, lakini yeye hapendi anapenda kusifiwa kwa kile kitu anafanya na afanye kitu kizuri. Wewe bwana wewe, kwa Mungu hakuna. Tunakujua baba yako wewe ni Ibilisi. Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Nani aliua mwanzo? Ni Ibilisi, sio Kaini. Kaini aliingiwa. Alikuwa muuaji mara ya kwanza, alikuwa ni Ibilisi. Aliwatoa, alikuwa hawezi kuwaua bustani. Unaona ukiwa kwa kanisa kukufa ni ngumu. Kukufa ni ngumu, lakini tolewa katika kanisa hata ukiwa na imani unavunjwa na unawezwa. Hapa kuna protect. Mungu anakuprotect hapa. Hata kama Kuna vita vinaendeka, vinaendelea, vinaendelea, alafu vinakuja kuchipuka na unajua, kumbe hii yote nilikuwa napitia ni kwa sababu ya huyu. Mungu amekufunulia ni bustani yake, bustani ya Bwana.
Amen.
Unaona, ilifika wakati Adam akamwambia ni huyu uliyeniletea. Sasa wewe pia utakuja sema huyu ndiye aliyeniambia, huyu ndiye aliyenisengenya, huyu ndiye aliyekusengenya, huyu ndiye aliyeniambia, huyu ndiye aliyeniambia haya haya haya, kwa sababu mimi sikutaka kutoka katika bustani ya Bwana. Nani alikuambia? Yaani nimpe mic. Kuna mwingine anajikojolea hapo. Kwani kuna mtu anaongea watu? Mimi nahubiri. Nafunza watoto wangu wa kiroho wakomae. Wajue mwelekeo wa kumfikia Mungu. Wajue barabara ya Yesu ni aina gani. Wajue hii njia ya shetani na hii ni njia ya Mungu. Wewe kama unajikojolea shauri yako, hiyo ni mikojo ya kishetani. Babako shetani anakukojolea na wewe unajikojolea. Najua sometimes mwizi akishikwa matairi, akiwekwa matairi, mavi yanatoka, mikojo inatoka. Na kuombea Mungu. Umupende Mungu kuliko vitu vingine. Asifiwe Yesu. Mwanangu, mpende Mungu. Maana imani ya kumpenda Mungu haikutoka kwa mwanadamu. Sijui kama unanielewa. Imani ya kumpenda Mungu kwako haikutoka kwa mwanadamu.
Amen.
Biblia inasemaje? Imani ya kumpenda Mungu ilitoka wapi? Kwa Mungu. Maana Yesu ndiye aliyekushukisha hiyo imani ya kwamba wote watakaoniamini, si huyu, usimwamini huyu, amini Mungu. Komaa kiroho.
Amen.
Tuelewana? Komaa kiroho. Mungu anakuhitaji wewe sana.
Amen.
Unajua hivyo? Mungu anakutaka wewe sana.
Amen.
Mungu anakupenda kuliko vitu vingine. Yaani imagine Mungu akakuumba wewe kwa mfano wake. Alafu wewe una mfano wa kuongelea watu, wewe una mfano wa kushukia watu. Wewe ni mfano. Roho ya shetani ni mbaya. Shetani huwa anaangalia mahali pa kuingia. Unajua kwa nini Yuda aliingiliwa na shetani? Sababu Yuda alikuwa ni mtu wa kupenda kulalamika saa yote. Unajua hivyo? Wewe penda kulalamika uone kama shetani hata kuingia hata saa hii hapa. Alikuwa anapenda kulalamika, akiona kitu mwingine anafanya, anasema analeta confusion. Anaambia watu, sasa wewe hii mafuta yote unayomimina hapa badala ya kwenda kupeana maskini. Shetani akasema, huyu anacheza disco yangu. Wacha nitamwekea nyimbo zangu ambazo anapenda. Akamwekea nyimbo ya tamaa ya pesa.
Amina.
Amen. Alafu zile pesa hata wale wafalme hawakuweza kuzitumia. Unajua kunafika wakati hata yale maneno yako mtu hatakuja kuyapata.
Ndio.
Unajua hivyo? Maana wale waliompatia Yuda pesa, amen, waliporejeshewa na Yuda, amen, wale nao akasema usichanganye na pesa zingine. Hizi tumezifanya mpaka mtu amekufa. Kwa hivyo kaziweke sijui kunaitwaje huko mpaka wa leo hilo jina liko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawatakusahau kwa vile uliwasengenya. Unajua hivyo? Kuna mtu hata kusahau kwa sababu ya vile mmemsaliti. Kama kuna vitu vinawekwa sana kwa roho ni usaliti. Hata wewe sasa hivi nikikuuliza nani alikusaliti, utaniambia haraka kuliko baraka. Sikiza, ukitaka kuwa mwanaume jaribu sana kumfurahisha mke wako.
Amen.
Kumfanyia, usimfanyie tena kwa kumfurahishia. Na wewe mwanamke pia. Cha roho anakumbuka usaliti uliomfanyia. Na katika hii dunia unajua mtu hawezi lia kwa sababu ya pesa vile. Usikitiko wa pesa ni tofauti na mapenzi. Kama kuna kitu kinaumiza moyo sana kwa hii dunia. Hebu cheka kidogo. Ni nini? Kwa sababu gani? Unajua Mungu aliongea hivyo ndio maana wewe unapenda sana. Alimwambia Hawa nini? Imani yako kubwa itakuwa kwa mume wako. Sasa hata uongee nini wewe? Mama, ukitaka kuona Mungu anatenda, kwanza kwa ndoa yako kuwe na amani. Hapo utakuja usifu Mungu na kuruka vizuri. Hata ukiambiwa Mungu atendi hapo Yerusalemu, lakini kwa sababu amekutendea hapa kwa ndoa, hutaki kujua. Hata ukimwabudu Mungu Yerusalemu kama kuna makosano, unajua tu mume wangu atarudi. Inakupa moyo, mapenzi. Na mimi jioni nikikuangalia una huzuni sana, nakwambia wewe unafaa kuwa mhuduma. Maanake sitaki aende katika ile harakati ya kupotea hiyo huduma, utaomba sana. Utahubiri mpaka watu watie moyo kweli kweli. Mpaka unaongea na ushuhuda juu. Juzi nilipewa kadi ya upasta, ambayo wewe umequalify. Niwaonyeshe. Ha? Hata niweke. Ukitaka utakuja. Nilimwambia sio mimi, ni yule roho ninayemtumikia. Mimi sitaki masifa vile unafikiria. Utanisifu mimi nitakufa mabubu. Sifa zangu zinaliwa na mabubu. Msifu Yesu aliye hai. Amen. Ndugu, jua kitu kimoja kwa hii dunia, hata kama utaumizwa na mapenzi, ushawahi lia kwa sababu huduma yako inaenda? Ha? Hapana. Unakujiwa na roho nyingine ya kwamba hata nikitoka hapa nangojewa mahali nikafanye huduma. Watumishi ni wengi wanatamani washirika. Wewe hautakuwa mshirika, utakuwa kitega uchumi, kwa sababu unakimbia ukweli, unafuata uovu tu, na ukiambiwa unakasirika. Mtoto mpotevu akaomba mali yake, akapewa kila kitu. Ushasikia mwanamke anakwambia naenda, naenda, oh, naenda. Taangalia kama utapata mwanamke kama mimi. Akiona humshtui na mambo yako yanaendelea. Kweli wewe una roho mbaya. Sasa nimeondoka, nimejua kila kitu. Ulikuwa unataka mimi niondoke, mwenyewe narudi, umwambia hakuna nafasi yako. Wewe si mwenyewe, mwenyewe ni huyu aliye hapa. Sasa utanijua mimi ni nani? Vitisho. Kwani wewe mara kwanza ulipokuwa hapa nilikujua wewe ni nani? Nilikujua wewe ni mkorofi. Sasa nakujua wewe ni nani kwa sababu ya njia ya ukorofi. Eh? Amen. Kuna wengine tunawajua kwa sababu ya ukorofi.
Tena hata anajiintroduce. Au utapata mwanamke wa kuvumilia kama mimi. Yaani ambaye nimekuvumilia. Sasa nikipata wa kuvumilia, wewe unaleta ukorofi. Unataka yule wa kuvumilia sasa ondoke. Sasa wewe umesema na umeenda umechoka kuvumilia. Huyu anataka kuanza kuvumilia. Wewe umechoka. Yeye anataka kuanza. Kitunze ulicho nacho. Kithamini ulicho nacho. Siku kitakapokuja kukuondokea utalia. Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, mtunze. Na kuna thamani yako sasa. Unajua, acha nikwambie mwanangu, hizi nguvu ulizo nazo leo si zile utakazokuwa nazo kesho. Urembo ulionao leo si ule utakaokuwa nao kesho. Sasa unajidanganya tu ukijiangalia na kioo. Kuna siku utakuwa huyo kioo ukiitamani mpaka unaambia wewe na unajiangalia masaa yote na amefanana na wewe ulikuwa ukijiangalia, lakini sasa huna time, unatoka tu kama zile gari za Probox zinaenda kuoshwa wakati anajua hana oda ya mizigo. Unajua mwanamke akijua kuna mtu namchumbia mahali, namtaka mahali, ata make sure najiweka smart sana, lakini wacha apatikane. Hata maneno yake ya kukubembeleza yalikuwa mengi sana. Sasa ameingia kwa nyumba. Unaambiwa kaa na mtu mjue tabia zake. Hiyo ndio story ya kwanza. Hujanijua wewe. Hata mimi nami nimeambiwa nikae na wewe nikujue tabia zako. Sasa wewe unanijua na mimi nakujua. Eh? Ukileta nakuletea. Kwa nini naongea hivyo? Kuna dada mmoja nilikuja nikamwambia hakuna mwanaume mbaya, na kama wako ni wachache sana. Asilimia kubwa ni wale ambao wanatamani kuwa na amani. Lakini nyinyi wazuri, lakini maandiko ikaonea upande mwingine ikasema ati ni vibaya sana kukaa na mwanamke mgomvi. Heri kwenda kuishi jangwani. Uvumilivu wa mwanaume ni tofauti na uvumilivu wa mwanamke.
Amen.
Wewe ukiwa na kapesa tu kidogo utatangaza Kenya nzima kwamba huyo mwanamume namulisha mimi, lakini yeye hajawahi kukusema.
Mimi ndiyo.
Pata pesa tu. Kinachofanya mwanamke aharibike akili, pesa. Na wakati hana ni mzuri ajabu, maana najua nikikosa sijui nitaomba nani, lakini wacha apate. Anakwambia huwezi kunipandia akili mimi. Hivyo una akili kweli nzuri? Mpaka unashindwa, nimeoa Alishababu ama Alishanyanya. Pesa. Lakini mwanaume akipata pesa anatulia, hata hakai kupaparuka paparuka, ametulia. Unaona sasa unakosa uvumilivu wa kushika pesa. Saa zingine ukishika 50,000 unaziona nyingi. Kwa hiyo mwanaume hata akipiga mahesabu yake hata hazitoshi. Akikwambia upige budget unazionea wivu hizo pesa mpaka unatoa shilingi 100 100. Na mahitaji unayoitisha ni mengi, yani si hapa. Kama uamini pata pesa. Huyo mwenzako utataka kumkanyaga. Ukitaka kwenda chooni ubebwe. Tena unamwambia unajua chakula unachokula ni changu. Hizo nguvu ulizonazo zinibebe zinipeleke chooni. Unajua kuna wanawake wengi wameachwa na waume kwa sababu walipopata pesa, walipofunguliwa biashara, walipofungua biashara, walijidai sana. Lakini mwanamke mzuri Akipata pesa anasema changu ni chako. Kumbuka kuna wakati wewe huwezi kushika pesa wakati wote, lakini huyu Salome, mbona umefunga macho? Yanakuingia sana. Hello? Angalia hata hao wasanii walioanza kuimba walikuwa kwa ndoa zao wametulia, na kukutana sasa na wanaume wengine wazuri wenye masix na wenye vifua. Anasema si pesa zangu zitanifanya nipate six pack, pesa zangu zitanifanya zinipate hiki kifua. Sasa nakaa hata nyumbani. Kwanza leo sijisikii kwenda kulala huko. Kuna pesa. Mwanamke, wasichana, habari zenu? Wanawake, habari zenu? Mnakataa hii roho kweli? Mnakataa ama mnakubali? Wangapi wana afadhali nisalimie. Wengine ni magugu. Hawataki kukubali ukweli. Kama waamini shika wewe. Kama utakuwa hauna hofu ya Mungu, haujali. Wacha nikwambie ukweli. Haujali. Nisalimie. Unaona yule mke wako ni awe na hofu ya Mungu, lakini siku akipata pesa, Yakobo uko mahali pabaya. Lakini ikiwa na hofu ya Mungu na apate mamilioni, atakwambia tupange sote. Mume wako anakupenda, hiyo inaitwa true love, mapenzi ya kweli. Lakini akija mapenzi ya pesa, shauri yako. Umesikia baba? Umesikia?
Nimesikia.
Nisalimie. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Wanaume wanaweza kuvumilia wewe. Nani amesema ni kweli nimuunge mkono? Rose, pigie makofi Rose. Baba. Yeah. Wangapi wanasema ni waongo kwa sababu hawajawahi shika? Kuna watu wakipata pesa wanakwambia sasa mimi nafanya nini hapa, nakaa kunyanyaswa? Heri nikapangisha nyumba yangu, nijilinde mwenyewe, nijihudumie mwenyewe kuliko nikae hapa nikinyanyaswa. Amen. Mama, hiyo ninyi ni viboko. Mama Neema. Heri nikae kwangu, hata niwe nikipata 100 najua ni yangu. Ujue hapo kuna mahali. Leo wanawake sijui huyu roho ameanguka wapi. Alafu atakuwa na fight akitaka kukuonyesha. Sasa hiyo ameanza kujiweka vizuri. Zikiisha anapiga story na wenzake, ikifika usiku sijui nimpigie. Sasa hiyo amepiga mahesabu kwa nyumba, hakuna kitu, hakuna unga, hakuna nini. Alafu kuna katoto kakuonaka umezaa naye anasema atabidi amtumikie mtoto wake. Na mara ya kwanza nilikwambia ya kwamba mimi ninaenda, wachie mtoto wangu, utaona kama itakuuma shilingi. Ni rahisi kweli tajiri kuingia, yaani ni rahisi sana ngamia kuingia katika tundu la sindano.
Alafu anapatana na joka na malaika zake. Anawapatia ushauri, anambia kwani mimi nami nilishija? Wewe nawe.
Amina.
Umeona unibariki.
Pokea roho ya hofu ya Mungu na ukaweze kuinuliwa, na wale wote wanaokushawishi kwa mabaya wasikuje karibu na wewe. Wacha Bwana akakubariki na kukuinua katika jina la
Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ukija ukiona mtu ameinuka kwa sababu ya mahubiri yako, huyo mtu ametakasika kwa ndani ya moyo. Kuna mahali nimegusa. Wengi sana wanainuka nikisema mchawi
hawatakuweza, lakini tunapogusa ugoi,
Ah!
Amen.
Alafu hao mashoga zetu, si mashoga wale wengine, mashoga zetu ni mashoiti ama ni mashoga? Mashosti. Sasa unaweza pata shosti akakwambia naye anakwambia, yaani wewe unateseka hapa na mtu ana babake. Tuingie. Twende kwa masauti ama kwa twaje kule kwa children sijui nini. Asubuhi kwa hapo. Si kwamba anahitaji ya kulisha mtoto, ni hana. Unajua kwa nini? Kwa nini kuna mtu sasa anasema pastor ananiingilia sana, mimi hata ninapeleka na napewa hiyo ndo nakula nayo. Hata namtolea sadaka Mungu na hiyo. Sawa. Najua hiyo. Lakini hiyo tabia ni mbaya. Hiyo tabia ni mbaya.
Leo uende pale uzalishwe, uende pale uzalishwe,
Utashtaki mabwana wangapi? Sasa tukienda kotini utaambiwa hawa wote mwenye makosa ni nani? Kuna mama mwingine aliambiwa, sio ulikuwa hapa juzi na mume mwingine na huyu naye. Basi wewe mama ndio mwenye kasoro wewe. Alafu pale Mount Sinai, si ni hapo? Pale Mount Sinai kuna mama mwingine anasema, wewe hata uenda kama huyu mtoto sio huyu mzee. Wewe si ulikuja na mwanamume mwingine hapa. Alafu anaulizwa, unataka pesa ngapi kwa kila mtu wa mwezi? 6,000 ni zako. Wewe kama umepanga hiyo njama ulio nayo, achana nayo. Wewe vile ulitoka ng'ang'ana. Jiamini, jiamini. Jiamini kama wewe.
Jiamini kama wewe. Jiamini kama wewe. Jiamini kama wewe. Au kumtafuta mtoto kwa huko kwingine.
Hebu nisalimie hewani kama utaenda kwa masauti sijui. Na kufunza mwanangu, hiyo maisha ni mabaya, usiyazoee. Wanaume naye saa zingine unaweza pata mwanaume mwingine ambaye hajaamini Mungu, anasema huyu nitamgonjesha ama akufe. Unaweza uliwa ili mtoto aache kusumbua huyo mzee. Wengine kama hawana hofu ya Mungu, unaweza katwa bure mtoto wako. Maana wewe unampeleka huku, unampeleka huku. Mara amesikia mume huyu, mara mume yule. Unawekelea tu. Tafuta chumo. Najua kuna wengine wanatafuta mimba kwa kutafuta chumo hivyo. Ukijua tu mtu nitamshtaki, itakuwa ninakula. Nyumba nalishwa, nalipiwa. Asante Jacob, ongeza nyingine. Ongeza nyingine. Sikiza, kama umepata hivyo na unalipiwa, Tulia hivyo. Si ndio? Unalipiwa. Focus sana maisha yako, ifika wakati hata yule mwanaume asipotoa, wewe uko sawa. Amen. Ufocus sana mpaka yule mwanaume asipotoa. Na kwa sababu ninakwambia hivyo, umeokoka sasa. Uko katika bustani ya Bwana. Mtoto atajulikana vile atakula na wewe utajulikana vile utakula. Kitu kinachohitajika, kama mnaweza rudiana na mume wako, rudiana na yeye. Kama hamuwezi, basi jipange. Sawa? Ujipange. Ujipange. Uleka kusumbua watu na kushtaki watu ovyo ovyo. Utashtaki wangapi na wewe mwenyewe bado uko na hizo hamu? Kataa hiyo roho.
Jina la Yesu.
Hata nyinyi wasichana mkatae hiyo roho, sababu mnajua mlikotoka, mjui mnakokwenda.
Jina la Yesu. Kabisa.
Naweza kuja kupatana na vimbwengo huko mbele. Usiposikiliza hiyo ile neno la Bwana vizuri. Nasema mamangu alistaki. Nyanyangu alistaki. Kuna wamama wengine wamelea watoto wao hivyo hivyo. Na hawajaenda kushtaki mtu. Na Mungu aliwapatia chakula na bado wanaishi. Na mwanamke mwingine atakwambia wao ni wao na mimi ni mimi. Ujue ni hata uenda saa zingine anakupenda huyo mwanamke, anataka kurudi hapo sasa, ameshindwa na namna. Mimi huwa nasema anayeshtaki mtu huko huwa anampenda, lakini sasa ameshindwa na namna. Unampenda. Kama uko hapa nakwambia unampenda kweli. Hata wewe mwenyewe unajua kwa hiyo roho unampenda huyo mume. Lea mtoto wako leo. Huyo mwanaume alisema basi. Na akakwambia vizuri, kama mtoto ana shida nipatie mtoto wangu. Sasa mbona wewe hutaki naye? Umesikia vile huyo amesema? Amesema ajue atakula nini akimwacha huyo mtoto. Maana amejua wazi saa zingine nikikosa nitapata kulipa rent kwa huyo huyo. Amen. Lakini ni tabia mbaya. Wacha huyu mwanaume akajihukumu mwenyewe na kuona unaendelea vizuri kuliko pale mara ya kwanza.
Amen.
Nimekufunza ina mambo mengi. Nimekufunza njia ya kishetani. Halo? Haleluya. Na nikakuonyesha ni wapi shetani alipoanza kufundisha kushawishi mtu auue. Amen. Na nikakufunza tena kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Na nikakwambia hata kwa maisha yako kunaweza kuwa na vita, lakini havijaanza kwako. Na kwa sababu Mungu alishinda, hata wewe utashinda. Amen. Mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana. Nataka tuamalizie pale kitabu cha Ufunuo ndio tutoe sadaka zetu.
Ufunuo wa Yohana 12 tumefikia 8. Inasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Unaona? Hawakushinda ambapo walikuwa wanakaa wakijipanga jinsi watakavyokumaliza, hapakuonekana.
Amen.
Na mimi ninakwambia hivi, ikiwa utamtumikia Mungu huyu Mungu aliye hai, na kuna watu wanapanga kukuua, kuna watu wanapanga kukumaliza, kuna watu wanapanga kukuregesha nyuma. Hata pale mahali wanapopangia, hata wao watapachukia, hawatawahi kuwakaribia hapo. Kuna mshirika mmoja aliniambia, kwangu kulikuwa kuna mahali tunakuja kukutana, pastor alikuwa tunakusengenya. Mwenye nyumba alikuja akabadilika ghafla.
Aliniambia live, akaniambia nataka uniombee sala ya toba tena. Maana mwenye nyumba alibadilika ghafla na akasema kwa nyumba yangu utatoka, na nilikuwa hanidai. Kwa nyumba yangu utafanya nini? Utatoka na sikutaki, na nimekupatia siku 2 muame. Unajua alimwambiaje? Mwenye nyumba ni mbaya sana. Nikajua hiyo, nikakumbuka hiyo maandiko. Hata mahali pao hapakuonekana tena.
Amina.
Amen. Basi kama kuna mzimu ulipelekwa, kama kuna uchawi ulifanyika, hata huo mzimu aidha yeye mwenyewe afe ama mzimu nao ukufe, asiweze kukutaja jina lako tena.
Anayepigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayepigana na wewe hata mahali pake kwa vita ambapo wanajipanga kwa vita vyao hapatawahi kuonekana tena. Haleluya. Amen. Na ndio maana shetani, kwa nini Biblia inasema hivyo? Ndio maana shetani kule mbinguni hajulikani tena.
Amina.
Hakuna makao yake tena, hakuna nafasi yake tena. Na ndio maana akatupwa hapa duniani, naye akasema nitawafanya watu wote wa katika dunia hii waniabudu mimi. Na akasema nitatuma mwanangu atakaye waokoa, na yeyote atakayemwamini basi ataokolewa kupitia yeye.
Amen.
Sasa kama umeokolewa, tabia za kishetani hazifai kuwa ndani yako. Kama umempata Bwana, tabia mbaya hazifai kuwa ndani yako.
Sijui kama kuna mtu tunaelewana. Mahubiri ya leo tofauti na yale uliyozoea. Na hivyo ndivyo Mungu napenda atutumie sote. Leo akija hivi, kesho anakuja vile. Maana kuna roho zingine ziko za kuua watu. By the way, wacha nikwambie kitu kimoja mwanangu. Nataka nikufunze kitu leo. Hata Mungu amefanya vizuri kunifunulia hii. Nataka nikwambie hivi. Hebu kwanza twende katika kitabu cha hapo, usipasahau Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 29:29. Amen.
Amen.
Ya.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema,
Inasemaje?
mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Alafu
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi. Amen.
Amen.
Wacha nikupatie illustration kidogo tu. Kwa nini Mungu alikufanya wewe ukaokoka? Mungu alikuwa na mapango mizuri na wewe, na alikuwa na siri yake ya kukuokoa na uchawi kupitia nguvu zake. Alafu kuna vitu vingine katika ile siri ya Mungu, na kwa sababu uko ndani ya Mungu, Mungu atafunua mambo mengine ambayo wewe haukuwa unayajua. Sasa kuna siri ya uokovu na kuna kufunuliwa kwa walio wanaokuendea kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu gani? Wakati unapomwamini Mungu, amen, umeweka ajenda zako na Mungu, zile ni siri zako. Umeweka malengo yako na Mungu, zile ni siri zako. Umeweka jinsi utakavyobarikiwa na Mungu wako, ni zile ni siri zako. Kuna mwingine hata hajui unaomba nini hapa, na kumbe yule ambaye unahajui unaomba nini hapa, kumbe yeye ndio mwanzo wa kwanza kwa anayekuendea kinyume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siri ni ya Bwana katika ndani yako. Kuna vitu unaviomba, kuna vitu unavihitaji, kuna vitu unavyo wewe mwenyewe.
Lakini siri ya Mungu ni nzuri, sio siri ya kishetani. Siri ya kishetani ndio ni mbaya, siri ya Mungu ni nzuri. Hata wewe ukiweka siri yako na Mungu, una siri na Mungu kwa malengo mazuri. Siri ya Mungu ni mtu aliye na malengo yake mazuri, na hata kaa kila mahali akienda kuongea kwamba mimi niko hivi wala niko hivi.
Amen.
Lakini siri ya kishetani si ya kuweka. Nasema hivi, juzi tulikuwa katika mkutano Kuna pasta mmoja alikuwa anaongelea sana vitu kuhusu mambo na washirika, lakini vile ambavyo nilimshauri, hata mimi nikasema ushauri huu mbona nimefunuliwa huku na mimi kwangu sijawahi ongea vitu kama hivi. Nikasema hata kwangu nitaongelea.
Amen.
Nataka nikwambie hivi mpendo wa Bwana, ukija kanisani umekuja na malengo yako. Unanielewa? Huyu mwingine naye ana malengo yake, lakini vile ulivyokuja wewe ni tofauti na vile alivyokuja yule. Kwa nini makanisa mengi yanakosa watu kuwa na uvumilivu kwa makanisani? Kwa sababu tunaruhusu roho ya kishetani. Why roho ya kishetani? Umbea ukiingia makanisani unaharibu kila kitu. Hata kuna wahenga walisema uchawi umeshindwa na nini? Na maneno. Unajua hivyo? Kwa nini nasema hivi? Nataka tuwe na desturi nzuri kwetu. Mtu akikueleza mtu fulani ni mubaya na kitu hiki hukitaki ama kupoteza roho. Amen. Mshike mtu yule ama mwambie pale pale, ama ukuje umtangaze tena hata kwa kanisa. Usiogope. Tumia hekima yako, bali si hekima ya Mungu. Amen.
Amen.
Itakufanya nini? Itakufanya uharibike kiimani. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba ati usifungie nira, usifungie ng'ombe kupura?
Kupura nafaka.
Ni kitabu cha Timotheo 5, obvious kuanzia 1. Timotheo 5, sijui kama yangu lakini na obvious najua ni hapo. Acha tuone. Timotheo wa kwanza 5. Ehe, hiyo kuanzia nafsi yake. Lakini mtu yale yeyote kwanza. Ehe, 11 bali ni 19 ama 16.
Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake.
Alafu yeah. Mtendakazi anastahili nini?
Ujira wake.
Kwa hivyo hata ile anayofanya ni kazi. Alafu
Amen. Usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Ama alafu
Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
ndio. Ni mimi ama ni maandiko? Ni mimi ama ni Mungu? Ukitumia hekima yako utauliwa wewe. Utakufa, hata wewe utapotea, hata wewe utamsikiliza huyo. Alafu tena unajua kuna vitu vingine makanisani watu wanakulanga chini kwa. Sasa ukitoa mfano mzuri, asikule chini kwa chini, akule juu kwa juu, utamjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Unajua hizi makanisa mengi zinakufa ni kwa sababu makanisani watu hawajawahi kutoa mfano mzuri. Na ndio maana wahuduma wanakuwa wambea tu. Na wakitoka pale kanisani, pastor ndio anaonekana ni mbaya. Na pengine pastor hana ubaya wowote. Haleluya. Ni wao wamejenga ajenda zao, wameweka kanisa lao kikundi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna umbea wa chini kwa chini. Hata wewe pengine umekaa hapa lakini umejazwa ndini na uko nayo. Uko na Yesu mwingine mbali na wa Yerusalemu. Sasa nimekaa tu. Angalia wewe mwenyewe, imagine mazee unawekwa kama maiti ya mtu aliyekwambia hata pengine umbea. Hata unakuja kanisani tu, imani ya kwanza si kama ile nilionayo, unacheza tu hivi. Mwanangu, hebu funguka akili.
Amen.
Okoa wengine walioambiwa umbea kama huo. Okoa wengine ambao wamerogwa. Unajua mnyumbani kwenu mchawi akifa, vijana wengi wanafunguliwa. Ama hujui? Hata sasa hivi unaomba hapa mchawi akufe ili nyumbani kwenu kuwe na nini? Na amani. Ili kandoa kako kawe na. So ukitaka kanisa liwe na heshima, ukitaka uheshimike na mtu kuja kukuletea umbea akome.
Sometime ukiambiwa vitu kama hivi vya umbea umbea, mwite na umwambie, niambie yale Purity ulikuwa unaongea juu ya Magdalena.
Amen.
Haleluya. Maana makanisani wengi mtu anatoka tu pia. Ukiuliza mbona huendi kanisani? Yaliyo hapo ni makanga hata pastor hayajui. Wengine hata hawajui, hata wanapokuuliza alienda wapi? Amerogwa. Kwani pale kwenu sasa mtu akikufa saa zingine mnajua amekufa kwa kifo chake ama si kwa kifo chake. Kumbe amerogwa. Mzee yuko hapo chini kwa chini. Kijana mwingine amenunua uchawi anamaliza tu pole pole, alafu akija kikababa. Haleluya. Mungu atakuponya. Hata mimi nimeokoka dada. Je, tutatengenezaje mwili wa Bwana? Tutateteaje nafsi zinazoondolewa mahali na hazina hatia kwa sababu ya mtu binafsi yake, kwa sababu ya mtu uchukizo wake? Kama ulikosana na Monica, ni wewe na Monica. Mimi sijakosana na Monica. Kama ulikosana na Muli, ni wewe na Muli. Mimi sijakosana na Muli. Kwa nini unanitoanisha? Kwa nini unanishirikisha mwingine nimuone mbaya ili hali mimi naona uzuri kwa? Ongeza nyingine, hapa wengine wamezubaa. Utakuta mtu ni mhuduma, amekomaa katika huduma, lakini analegezwa na katoto kadogo. Katoto kameenda pale, kamwambia unajua akitoka pale, huyo naye ni mhuduma, ameanza kutembea kama yeye. Tena mtu asimama madhabahuni, Bwana Yesu, haya, huyu alienda, akihubiri, mahubiri yanatokana na kulingana na kinywa mtu alichokaa nacho. Unajua kuna mahubiri mengine unaweza sikiza ukajua hii si mahubiri, ni watu wamekaa.
Amina.
Unajua hata jana niliumia huu mguu, lakini nikamwambia wewe pona wewe. Huu mguu jana ilikuwa imefungwa ya nini? Bandage. Hata nilikuja hapa watoto wangu wakanihurumia sana. Nikasema huu nitavaa viatu. Sababu nilikuwa siwezi kuvaa viatu. Nikaunenea kilugha. Raboshanda rababuzika pona. Ukanisumbua sumbua asubuhi, lakini sasa inaona hata naweza piga mtu teki, mashetani mateki. Piga mashetani mateki. Si unaona kama sasa hivi nimeanza kurarua maombea. Aya. Haleluya. Nataka ndio ukitoa sadaka yako jua unatoa kwa sababu gani? Ndio ujue sisi hatuangalii vile wewe unaangalia. Sisi tuko katika ulimwengu wa kiroho. Hatuko katika ulimwengu wa kimwili. Bebana na wale wanaokuja kimwili kama wewe. Amen. Unajua ukitenda mazuri hata wakati mahubiri yanaendelea kama hii, vitu mnaviendeza kama unasema haya nimejulikana. Angalia. Muuaji, maana baba yako ni ibilisi. Muuaji wewe. Na wengine wanasema sitoki hapa mpaka nikitoka nitoka na maiti. Nataka nikiwa ni maiti. Apelekwa na jeneza. Hata hakujua vile maiti ilifika pale. So, unaona? Pastor anasema alikuwa na washirika 800. Viongozi wanakulana, waimbaji wanakulana, vijana wanakulana, wazee wanakulana. Hata kulikuwa na mzee mwingine alikuwa anakula wenzake. Kama hautoi, heri utoke hapa kanisani. Hata kuna wazee walisema kuniambia mimi niliambiwa nitoke kanisani maana sitoi. Nikamwambia mbona kuniletea hiyo ripoti? Tulikuwa kwa moyo kama mtu hataki achana naye.
Amina.
Halo? Wewe kutoa ni moyo.
Toa kama unajisikia kutoa. Kama hautoi, alafu mtu akulazimisha kutoa, njoo niambie. Hata yeye ndo ataenda huwa akuacha hapo. Hebu njoo hapa wewe uimbe wewe mane mane. Kuna watu ni mane mane tekele hapa. Kuja. Wewe mpe mic huyu mane mane tekele. Belshaza kule mjini Babeli. Wewe nao unapenda weka biti nzuri. Twende.
Mfalme Belshaza kule mjini Babeli aliona maandiko yaandikwa ukutani, akashindwa kuyasoma, akalia kwa sauti, nendeni mkawaite waganga.
Aya. Kumbe nendeni ukamuite ganga. Angalia, ngoja, unaona? Mfalme wa haitishi roho wa Mungu. Anaitisha nani? Sasa wewe akikitishia kikao amekuona wewe unafanana na mganga, ndio maana unaenda kusikiliza umbea wake. Kila asikizaye umbea wa mtu, wewe ni mganga. Maana ukitoka hapo utakuwa na tunguri yako ya kuchukia mwingine ili afe. Si ni kweli? Unajua huyu anaweza kukufanya kwa uganga kwa kuchukia huyu. Unaitwa nani madam? Najua huyu anaweza kukwambia Emma ni mubaya, usimuone vile. Yule anamaliza watu bila kujua. Na wewe ukimwona Emma, umemwona Emma ni umepewa nini? Uganga wa kutaka kummaliza nani? Emma. Shindwa kuyasoma Babeli.
Mkawaite waganga. Mene mene, ufalme umekwisha, Tekeli umepimwa kwa mizani, Peresi umekwisha tawanyika, umekwisha tawanyika.
Falme umekwisha, mpaka uzani, umetawanyika, umekwisha tawanyika. Angoja, unaona vile wewe unatawanyika. Maana Mungu amewapima kwa nini? Umbea wenu, ubaya wenu, na huo umbea hautaendelea. Alafu nikuulize wewe, tangu shikana na watu ambao ni wambea, mlipiga hatua wewe na yeye? Mimi sijawahi kusikia mbea wamepiga hatua. Nasikia kwamba wameenda mara wamekuja kukosana. Hebu nitajie mmoja ambaye umeendelea na yeye ambaye ni mbea mwenzako. Kwani tu. Najua ulikuwa mbea, hata pengine ulianza juzi juzi, pengine bado nakugonga gonga kwa akili, hujui usemeje ama una nini. Sasa zingine unasumbuliwa usiku mpaka unatamani kuongelea mtu tu na uko peke yako. Pengine ufalme umekwisha wa kuita waganga, kuita watu wa kusupport. Unajua kuna roho nyingine ilikuwa na kijana fulani. Amen. Sasa kimfanya hivi, yule mtu anaanza kumsikiliza. Alafu yule akipinda hivi anapinda na yeye. Sasa nikaja nikauliza, mbona huyu kijana kama kumbe yule kijana akawa kuna roho nyingine ya agent iko ndani yake. Lakini ukimwangalia utasema ni mtu mzuri. Usione watu kwa sura tu. Hata vinywa vingine anavyokupatia anakuambukiza roho mbaya. Kuna watu niliwaombea wengi hapa. Hata wewe uliyekuja hapa sidhani kama sijawahi kukuombea. Amen. Ndio utakuta wakagaragazika kabisa. Mpaka wakasema natoka, natoka, natoka. Alafu nashangaa amekuwa mwenyeji mpaka kiasi cha kwamba anamuona mzazi wake yuko chini, mimi niko juu. Alafu na wewe mtu ambaye alisema natoka, unamsikiza yeye anasema natoka kuliko aliyekuwa anamtoa. Sasa wewe umevuta bangi ya vipi? Haijawahi uzwa Kenya wewe. Huyu ana nini huyu? Kama sika shetani kaliko ndani yake na anakuambukiza kaumbwa. Naona walipigii makofi.
Unajua tukiendelea kuzoea Mungu vibaya, Mungu sio wa kuzoleka, Mungu ni wa kuheshimiwa. Tusizoee kanisa. Kanisani ni mahali pa kumwabudu Mungu. Sasa tukifika kanisani tunawaua wengine. Alafu tukija kama kanisani tukiwa tunacheka. Alafu naona unaambiwa, ni mkali wewe. Basi. Nani basi mimi ni mkali. Lakini wacha ngoja wewe. Basi wacha mimi ni mkali. Mimi ni mkali kweli. Acha nikwambie mimi ni mkali. Mahali nilikotoka ni kwa pasta. Kakuaje? Mahali nilikotoka mimi nilikuwa ni nabii. Kakuaje unabii ukaishia njia? Yaani imagine na wewe nawe kweli watoto wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hebu liangalie ile ni jidude la aina gani. Kuwa na macho ya kiroho utaona kitu kingine mpaka useme ushindwe, ushindwe. Kuna mtu ananisikiliza? Kwa sababu hata ukienda kanisa lingine utapatana na kauduma kweli kama haka. Katakung'oa tu bado. Kwani hayo makanisa tuliotoka si tulipatana na watu pia wengine kama hao? Na tukasema pengine nikienda Yerusalemu nitakaa nituli. Kingine kalikuja sasa kana pembe nane. Sasa tunataka tuzing'oe pembe zinazogonga watu makanisani. Na zinang'olewa na nani? Na wewe unaeletewa. Kama ni mimi naonuka tu niseme mtu fulani ashawahi kukutana naye kwa njia akiniambia ABCD. Na kwa sababu hiyo nataka wengine kama aliambiwa na yeye pia nao wapone kama mimi nilivyo. Maadui hapa. Yaani na si maadui mpaka na Yesu. Ndio ukiwaona wanamuimbia Yesu, ukiona wanamchezea Yesu, ukiona wanamwabudu Yesu. Sasa unashindwa adui anamwabudu adui yake. Maana kama ungekuwa sio adui wa Yesu, Yesu kwa zile roho anazoendelea kuzikomboa, ungezitia moyo, usingezivunja moyo. Naongea hivi, hata kama kuna kanisa mahali unashiriki, heshimu hiyo kanisa, na kama utatoka, toka wewe, waache wale wengine uliwapata pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kinachonifaidisha mimi si kile kinachokufaidisha wewe. Pengine uko pale na lengo lako, na ndio maana Mungu anakupiga kivyako wewe. Lakini Mungu anasema utafanikiwa wapi? Falume Belshaza. Ya pili. Twende raundi 2. Twende.
Na wale waganga wakaja wakajaribu kusoma maandiko ukutani, wakashindwa kuyasoma, wakalia kwa sauti, nendeni mkamuite Danieli.
Aya na sauti. Ngoja. Kumbe hata mtu anaweza kukufunulia kifungu cha kitabu Purity. Kama hata maandiko yenyewe anasema hivi, kumbe hajui kuyasoma.
Amen.
Unajua unaweza hubiri mahali ukawa ni kelele tu bure. Lakini hakuna mahali mtu anakula. Watu hata wengine wanaualisha ni wao uliwaambia umbea mpaka nakushangaa huyu. Mbona simuelewi? Sio madhabahu ndo anaikojoa. Tena amepanda hapa. Ati?
Namshangaa.
Sometimes unanishangaza hivi. Hebu nisalimie toto. Hawa hawana hatia hawa. Kumbe mtu anaweza kuendeka na kifungu. Kumbe kile kifungu nimekitafuta kwa sababu ya Mama Jeni. Na hata Mungu ni kweli ni mtumishi kweli huyu Christine. Atafanyaje hivi? Angalia maandiko yanasemaje. Naonewa wivu mimi.
Hizo makanisa mpaka lini? Kwani tutakuwa na mababa wa kiroho wangapi? Yaani tu vibaraka tu vya kuingia makanisani surely bana, hata kama ai wewe nao umezidiwa sana. Niliwaambia mfano mmoja, umbu ni mnyama mdogo lakini anaweza kuua watu wengi sana. Na ukitaka kumweza umbu, ende ununue neti ama ununue dawa. Na ile dawa ukiweka pale huwa inatoa nini? Harufu, ya kwamba hiyo harufu umbu anadhurika. Lakini ukilala hivi na mahali pana umbu, atakuja kukuuma tu, mwisho wa kwisha. Utafanya nini? Utashikwa na malaria. Sasa ukiruhusu maneno haya madogo madogo, itafika wakati mpaka moyo wako utakosa nguvu za kuomba na kukosa kuwa na amani, kwa sababu umeruhusu umbu. Lakini ukiweka net, yani umejiwekea heshima yako, umejiwekea dawa ya umbu. Dawa ya umbu ni ile kuja kumwambia mtu ukweli, kumwambia mtu ukweli, yani asikie kwamba hilo neno umemwambia limemdhuru, kwamba hatawahi kuja kukuuma tena. Sasa nikasema simba kuua watu ni ngumu kwa sababu anakaa na wanyama. Maybe wewe mwenyewe uende kwa sasa maybe wewe mwenyewe umutafute huyo mtu mwenyewe, hebu niambie. Sasa ndo utatoka hapo umeumwa na simba vizuri. Lakini umbu anakutafuta. Umbu mahali kokote, wewe, kuna mahali kunakosa umbu? Hata ukiwa mahali, hata hospitalini pengine wewe umeenda hospitalini na malaria na hapo bado unapiga umbu. Unaona malaria. Yaani umeenda hapo tena unaongezewa zingine. Haleluya. Uko kwa njia, ukisimama kidogo sasa unaweza kukutana na watu kwa njia, hata wengine wana biashara zao. Wewe, lakini kana umbu. Aye, akikupata umbu. Yaani umbu yuko kila mahali atakaye kukupatia anasema, "Hey, dada we, usiende Yerusalemu kwanza nikwambie. We ni umbu.
Amen.
Ndio unaambukiza watu malaria. Lakini tuna dawa yako. Kuna dawa ya kukuunganisha kwa stima ama ile ya kuspray, dawa ya kuspray ama kuweka ile ya stima. Ukufe. Hata kuna watu Jumapili wengine hutawaona hapa, maana wana umbu. Na sisi tunaweka dawa hapa. Alafu wewe unakutana na umbu ambaye alisikia harufu, sasa yuko nje, anasikia harufu, anakaa huko anasema wewe Jerusalem, wewe usiende huko, wewe waona mimi hata litoro, maana alidhurika na dawa tuliyoiweka. Hawezi kusongea. Maana kalikuwa kamefyonza mpaka kamekuwa na, unajua umbu akikukula sana huwa anakuwa na kitumbo. Saa hiyo hiyo amekuja amekonda, atarudi hapo akiwa ako strong kwa sababu amekukunywa dawa.
Amen.
Lakini tukiweka dawa, hata ile damu alienda nayo itaisha.
Amen.
Unajua hapa kanisani kuna watu wengi nimewasaidia, by the way. Nimesaidia watu wengi sana. Na siwezi kutaja wewe kama nikusaidia. Nilikwambia hata kuna watu wengine walikuwa ni wagonjwa hata watoto wao. Na mimi nikaenda nikatoa damu yangu. Na wengine nikawatolea damu. Hata mahali walienda kwa na damu yangu. Na nakwambia hiyo kanisani mimi hata nilikaa hapo na sikusaidika na chochote. Hata weka hapo uone kama utasaidika. Na imagine alikuja ni mgonjwa, nikakusaidia kwa maombi, mpaka nikakutolea damu yangu. Mnahitaji msaada gani? Ni kwa sababu mambo yako ulikuwa unayataka kwangu, nimekwambia hiyo kitu unakuja nayo ni mbaya, ndio unanichukia. Na tena unataka kuhakikishia mwingine anichukie. Na wewe nawe, ai, hebu nisalimie hewani kama uko na hiyo roho ya. Watu Unawasaidia kwa damu mazee, mtu anaondoka na damu yako, mtu anaondoka na, kama ingekuwa ni wewe ungesikia. Mtu anaondoka na damu yako, damu yako anaenda nayo, anakimbia nayo. Damu. Ha? Terere muno wewe. Watu ni mamluki sana. Yaani unafinya kama ile kenyewe ndo wako kamekonda, tena unatolea mtu damu ambaye umenisaidia sana. Hey. Nimeanza na watu wote lakini wewe mpaka kumbe ni kilio cha kishetani. Lakini mimi ni pastor. Sijaweka mtu kwa moyo, nimesamehe. Maana unaambiwa watendee wema, maana ujue atakuja kukusaidia ni nani. Na siweki vitu kwa roho mimi. Na wala utanipata mahali nimekaa na mtu fulani nikiongelea mtu fulani. Mimi mambo yangu wanaongelea wapi? Kanisani. Basi. Ndio maana mtu yote akinihitaji nakwambia tukutane wapi? Sina mahali pengine pa kukutana. Maana Mungu ndo anipatia hii madhabahu. Amen. Haleluya. Kwa Mungu. Uone kama sitaendelea. Wewe juzi nilibarikiwa, wewe ndio ulinibariki. Muangalie. Unayemsikiza atakufa. Kama hautamsikiliza kwa manufaa ya Mungu, atakuua, atakuua pia wewe. Asante mama. Hiyo ni huduma. Mungu akubariki. Hii dunia mwanangu, fikiria hata aliyekwambia anaweza kukwambia mimi napigwa vita sana, si ndio? Na wewe mbona unapiga mtu vita? Yaani imagine anasema napigwa vita sana, na wewe unaona unapiga nani? Kwa hivyo wewe siku zako si kupigwa vita, ni kwa sababu una ujinga na umeuchanganya na kiburi na haujielewi, unajifanya unajielewa. Ni kama una laana ya wazazi. Unajua kuna watu wamelaniwa na wazazi wao bila wao kujua. Unajua ukiwa na laana ya wazazi, wewe kila mmoja utamuona utamkosoa. Una laana ya wazazi. Hebu jiulize vizuri, kule nyumbani ulikuwaje? Hebu tafakari wazazi wako. Hata afadhali kama mzazi wako ni mbaya ndio useme, lakini kama wewe ndio mbaya, alafu unasingizia mzazi ndio mbaya, I'm telling you, nenda umuombe mzazi msamaha. Sivyo hautafanikiwa kwa ulimwengu. Amen. Siri nikwambie ukweli, nikufungue na nikuweke wazi. Wewe unatamani kuja kuheshimiwa na mtoto wako, na wewe ulikuwa na heshima huko. Mbona mnichekei? Ila kuchekea. Fake smile ndio hiyo. Kukaa hivi haimaanishi kama ninacheka. Inaitwa fake smile. Hello, hello. Sio watu wanakutolea meno. Sasa kadada kuna hata kuna machizi anatembea hivi. Na wako na wewe. Wewe bwana kutolea meno, lakini kama ni mbaya wako ni chizi kwako.
Amen.
So toa sadaka yako ukiwa moyo wako ni msafi. Na kama hujisikii kutoa, nenda ukatoe kule mahali unaona kuna kanisa nzuri. Katoe kule ambako unaona kuna madhabahu nzuri. Katoe kule ambako unaona kuna pastor anaongozwa na Roho pamoja na wewe. Tafadhali mimi ni vizuri mtoto unamwambia ukweli kwamba hii tabia sitaki na hii sitaki. Na kama hautasikia mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Mimi ni baba. Ushawahi kusikia mtu anakwambia kama mimi ni baba na kama hutanisikiliza mimi kama una babako mwingine. Haya.
Enda huko kwa huyo babako. Unafikiri amefikiria nini? Unajua saa zingine tuna wazazi wetu wa kiroho lakini hatuwadhamini, tunaweka mazoea. Babako wa kiroho sio kumzoea hata kama kwa ana umri gani. Alichobeba wewe, alichobeba yeye hujabeba wewe. Hata kama unajiona mkali kiasi gani, wewe si mkali. Wewe ni mbwa, yule mbwa wa kulinda pale kwa boma lakini haendi kwa msitu. Sasa kule kwetu watu wanamuita mbwa, mbwa wa kupenda nini? Chakula. Dia zuzu. Yaani mbwa sima dia ware. Kwa Kijaluo dia ware.
Guok mohero chiemo.
Womuo chwimo. Hapo dia wari. Ninakuwekea subweke saa hii tukuone. Dia wari. Linakuweka huko. Linakuweka tu hapo. Hey, na nikiona linaingia mpaka ndani ya nyumba. Nishakuona kaumba kingine. Kanakuweka lakini kakiona kanaingia mpaka ukikafungia mlango kanalia. Dia wari. Yuop. Ndio hiyo, yup. Ama ha?
Guok mohero kuon.
Wapuru Wapuru poki wewe. Wewe ni wapuru poki wewe. Wapuru poki. Wapuru poki. Uende na hiyo puru poki. Kaa ukijua ukitembea kama uko na hiyo tabia upuru poki. Kila mahali utakapotembea upuru poki. Maumbo sima. Wewe mka Kikamba usikize vile kata kata tindi. Twende. Acheka ukimaliza alafu uende. Shamaliza.
Ngite ya leu.
Ngite yo liu. Wewe ni ngite wa liu wewe. Wewe ni ngite tena una liu huko. Ngite liu. Ngite liu. Uchunge sana. Ngite liu wewe. Ngite liu. Shauri yako. Uitwa ngite liu. Hata ukioa utakuja ngite liu. Hapo. Hapo. Utakuja kula sima ya ngite liu. Utakuja kula sima ya ngite liu. Utaletewa mpaka sima hapo. Maana hujui kutafuta. Ni umbea tu. Ndio tunakaa kwa draft hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu ukifika nyumbani una ngite liu. Afadhali wewe. Wewe. Wewe na wewe ni ngite liu. Oh. Asante. Safi sana. Ngite liu. Uchunge. Unajua kuna watu wanakula sima za wewe, chunguza hujaacha tu pesa nyumbani. Na ukija ukifika unadenga na bibi hana kazi. Hiyo sima imepatikana kama singeitolewa. Afadhali bibi akiwa na kazi unajua ameenda kutafuta akapata, lakini hana. Na wewe umetoka umerudi hapo, alafu unauliza unakuta jibonge la samaki. Alafu bibi anakuuliza ni tamu eh? Anakuuliza vizuri na ni tamu eh? Oh, mke wangu unajua kupika. Kwa moyo wake anasema kama kuna mtu mjinga hii dunia wewe ni namba 1. Bibi ni haki yake ya kuletewa. Nimesema kama bibi yako ana kazi, it's okay.
Hiyo ni sawa, unamuelewa. Na wewe barua ikipatikana unaenda. Lakini wewe barua ikipatikana hauendi. Maana unashangaa unasema ati kuna muujiza unatendeka. Bibi hana kazi na wewe una kazi na mnakula. Na saa zingine anakwambia, muujiza unaenda kutendeka wapi? Kwa jirani. Wacha nitoke hapa, nitakuja na muujiza wa Bwana. Akija kule amebeba unga. Na umuulizi. Hata ukimuuliza kidogo anakwambia, si ni Mungu ametenda muujiza. Hapo anasema ametenda muujiza. Alafu anakwambia ombea wewe chakula. Ogopa hiyo maombi. Anataka atakasike kupitia wewe. Bariki hata yule ambaye amenunua Baba. Haya. Kadiori. Ndi ukiuliwe. Nakuombea Mungu msamaha, maana hujui lile linalotendeka. Akusamehe mbinguni na hata duniani. Pale unapofanyiwa maovu, hata kule unapotegemea kuenda. Amen. Shikilia sadaka yako.